Kwa askofu wetu.
Ngazi ya jamii. Tunatoa huduma ya kuelimisha katika halmashauri ya mji wetu wa Tunduma, lakini kwa ujumla katika mkoa wa Songwe na Tanzania kwa ujumla. Baada ya kupata mwaliko kutoka ADP, ndio maana leo tumekuja hapa kwa ajili ya kushirikiana na nyinyi. Nashukuru sana baba mchungaji, asante kwa ajili ya huduma ambayo inaendelea, asante kwa ajili ya kuendelea kuibua vipaji mbalimbali. Tunaona vipaji vipo hapa. Nadhani mtakapoingia YouTube mkisearch Angel TV mtaona mambo ambayo mnayafanya hapa. Asante sana watoto, wajipigieni makofi basi watoto wazuri. Safi sana. Mungu akubariki sana baba mchungaji. Tunajua watoto ndio kanisa la kesho, si ndio jamani eh? Watoto ndio kanisa la kesho. Usipoanza kuweka misingi kwenye kanisa la kesho, huko mbele kanisa itakaloendelea huko mbele itakuwa ni shida. Lazima tuanze kuweka misingi kwa watoto, watoto wajue nini ni.
Vyombo, mtoto wa kiume aende shuleni. Hiyo jamani, hizi zama sio za kubagua, hizi zama ni za haki sawa. Mtoto wa kike ana haki sawa na mtoto wa nini jamani? Wa kiume. Ni sawa jamani? Mtoto wa kike ana haki ya kupata elimu na mtoto wa kiume ana haki ya kupata elimu. Kwa hiyo unavomsomesha mtoto wa kike, unavomsomesha mtoto wa kiume, ndivyo hivyo ambavyo unatakiwa kumsomesha mtoto wa kike, kwa sababu ni haki ya msingi mtoto wa kike kupata elimu kama anavyopata mtoto wa kiume. Lakini kuna watu wengine sijajua ni uelewa mdogo au ni sababu tu, yani anaelewaje? Yani anaweza akawa anamsomesha mtoto wa kike au akamsomesha mtoto wa kiume, mtoto wa kike asimsomeshe, anamwacha nyumbani, kazi yake ni kufua nguo, kufua, yani kufanya zile kazi ambazo za kimsingi hazina maana. Lakini mtoto yoyote yule ana haki ya msingi ya kupata elimu. Hiyo ni haki nyingine ya kupata nini jamani? Kupata elimu. Lakini pia mtoto ana haki ya kuheshimiwa na mtoto ana haki ya kushirikishwa. Wazazi wengi hatuwashirikishi watoto wetu katika maamuzi. Kwa nini? Yaani ndivyo ilivyo, imetokea toka zamani. Wazazi wengi wanaona kama mtoto hana haki ya kushirikishwa, lakini mtoto inatakiwa kishwe. Hata unapouza mali zako wewe, haijalishi ni mdogo ni mkubwa, kwa sababu ana haki. Tutaendelea mbele kidogo tunapozungumza habari ya unyanyasaji wa kijinsia au haki anazotakiwa kupata mtoto. Mtoto ana haki ya kushirikishwa. Inafika kipindi baba na mama mtaka kuuza nyumba, alafu mna mtoto mkubwa labda ana miaka 6 au 7, 8 au 10 na kuendelea, kama tulivyosema mtoto ni kuanzia miaka 17 na kushuka chini. Lakini mmefika wakati mtakia muuze nyumba. Je, mnauza nyumba tu alafu mtoto anakwenda kukaa wapi? Au mmekosana wazazi, baba na mama mmepeana talaka, mtoto sasa ataenda wapi? Lazima ashirikishwe mtoto. Bwana, tunafanya 1 2 3, kwa sababu tukitoka hapa labda tunauza nyumba, tumenunua nyumba sehemu nyingine, tunataka tukaishi sehemu nyingine. Tunauza nyumba kwa sababu hapa maisha hapa yametushinda, tunahamia kijijini kulima. Mtoto lazima aweke wazi, sababu naye ana haki katika sheria ya Tanzania. Mtoto naye ana haki ya kushirikishwa. Wazazi tupo? Wazazi tupo? Si tumewazaa wenyewe? Tuwashirikishe watoto wetu. Sawa jamani? Zote hizo nilikuwa nazungumzia haki za msingi. Lakini kwa sababu na dakika chache, nataka nizungumze unyanyasaji wa kijinsia. Nini maana yake? Watoto wengi wananyanyaswa kijinsia kama nilivyosema. Unyanyasaji wa kijinsia maana yake nini? Unyanyasaji wa kijinsia ni kitendo ambacho mtu anafanyiwa, kitendo kibaya au kitendo kiovu ambacho mtu anafanyiwa aidha tu kwa sababu ya jinsia yake, aidha ni mwanamume au ni mwanamke. Lakini tuna unyanyasaji wa kijinsia ambao umegawanyika katika makundi matano. Kuna unyanyasaji wa kijinsia wa kiakili. Unaweza ukamnyanyasa mtoto kiakili, lakini unaweza kumnyanyasa mtoto kijinsia kimwili, unaweza ukamnyanyasa kijinsia kisaikolojia, unaweza ukamnyanyasa mtu kijinsia kingono, lakini na kimila na desturi. Wazazi tunawanyanyasa watoto wetu. Wazazi wengi tunawanyanyasa watoto wetu. Kwa nini tunanyanyasa watoto wetu? Hatuwatendei haki.
Mtoto unaye nyumbani, inawezekana sio mtoto wako kweli, au ni mtoto wa jirani yako, lakini mtoto wa mwenzako ni mtoto wako. Halo, halo, mtoto wa mwenzako ni mtoto wako. Leo wewe Mungu amekupa uhai, lakini kuna siku na wewe utaondoka duniani, utawaacha watoto wako. Watu watakao kulelea watoto wako ni wengine. Kama ulikuwa unamnyanyasa mtoto wa mwenzako, ndivyo watakavyomnyanyasa mtoto wako siku wewe utakapoondoka duniani. Ndio maana tunafundisha kwamba wazazi, hata kama mtoto wako sio mtoto wako ambaye unaishi naye kwako, haipasi kumnyanyasa.